Kama mlikuwa hamnijui, mimi ndio Kipombogo. Wanaoniogopa wananiita domo la mamba. Sasa mmeokota vijiti, mmenipa, mmejichongea. Ninafanya tukio moja baada ya lingine. Yaani hapa napiga dabali 2 in 1. Huku uchawi wa kibongwa kibongwa. Sasa hivi naenda na uchawi wa kilimila kilimila. Mbavu. Hivi nyinyi hamuogopi? Shule nzima wote mnaniandama mimi, mimi nipo peke yangu. Hamna aibu. Sasa nawageuza shingo zenu wote, mnakuwa kama kuku vishingo. Shenzi. Nawakomesha.
Kipombogo, acha unachokifanya na utupe hivyo vijiti.
We ng'ombe nini we? Nitupe vijiti, vijiti ulinipa wewe?
Nazungumza kwa mara ya pili na sitazungumza tena kwa mara ya tatu. Tupa hivyo vijiti. Njoo tuzungumze sasa.
We uzungumze na nani?
Njoo tuzungumze.
We ng'ombe ni toka.
Kipombogo, siku zako zimefika mwisho. Hauna mwendo tena Kipombogo. Yaani wewe ni sawa na kuku alafu sikukuu imefika.
Ndio umekuja? Afadhali jamani, unisaidie hata kumbembeleza mwanangu. Alikuwa analia usiku kucha. Mbembeleze basi au mnyonyeshe.
We.
Baba wa hovyo huyu, kichwa kaa kirungu. Binadamu ana roho mbaya hao. Shikamoo sana.
Shikamoo saa.
Marhaba.
Mkuu, samahani, tulikuwa tunakuja ofisini kumleta mgeni wako.
We ni mdogo wake Madam Keke eh?
Ndiyo.
Nimempokea. Haina haja ya kwenda ofisini. Hapa tayari nimeshampokea. Cha kufanya nyinyi nendeni shule.
Sasa.
Nendeni. Nenda, nenda, nenda. Unamuulizia dada yako Madam Keke, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Nifuate.
Baraka. Baraka. Jana usiku tulikaa nikakwambia uniachie nini mezani. Nilikwambia mezani uniachie nini?
Nikuachie nini sela ya kula?
Hela kula. Wewe jana usiku si nilikwambia uniachie talaka yangu? Yaani wewe toka amekufa mtoto wetu au nijali.
Wewe unataka nikujali na nini? Sikuachie hela ya kula? Sishiriki tendo na wewe? Unataka nikujali kwa lipi sasa?
Hata nikikwambia Baraka twende sehemu fulani hutaki kunipeleka. Nikikwambia Baraka nipe kitu fulani hutaki kunipa.
Hebu nyamaza kwanza.
Unaendelea kuning'ang'ania mimi nini? Nipe talaka yangu Baraka.
Alafu nisikize nikwambie kitu ambacho hujui. Sisi kwetu wenzio hatujui kuacha. Tukishaoa tumeoa. Sasa sijui wewe talaka unaizungumzia ni talaka ipi?
Ha.
Wewe hujui kuacha. Mimi najua kuachika. Ninachotaka talaka yangu Baraka, nipe talaka yangu.
Wewe Mama Rahma. Wewe.
Nipe talaka.
Mama Rahma. Mama Rahma. Nenda nyumbani. Toka nenda nyumbani nimekwambia. Nenda nyumbani.
Naomba talaka yangu, unanipiga.
Nimekwambia nenda nyumbani wewe. Talaka talaka. Talaka unaijua wewe.
Na unamjua yule mtu pale katupiga matukio sana pale shuleni. Kamfanya Madam Kiki kawachizi, kamuua Safina. Upo serious kwa unataka kumkabidhisha mgeni pale?
Zanura, mimi hapo unanilaumu tu bure. Lakini hata kama tungesema tufike shule, bado tu tungemfikisha kwa Kipombogo.
Tungempeleka kwa Madam Sap na Angel.
Kwa sababu yule ndo mkuu wa shule Zanura.
Ah, kulikoni? Mbona msema head girl?
Wakati tunakuja shule tumekutana ndugu yake na Madam Kiki njiani. Akasema namtafuta Madam Kiki tumpeleke wapi shule. Tumefika njiani tumekutana na Sakipombogo. He? Angel simkabidhishe yule mgeni kwa Sakipombogo, na unamjua kabisa Sakipombogo alivyo. Aya, alichofanya ni sahihi kweli?
Head girl, wewe wa kufanya mambo hayo.
Lakini mimi sikuwaza ni negative way kabisa.
Ndio kila siku ni mimi mzee, mimi naongea. Mnanionaga mimi mpumbavu, lakini mimi ndio head boy. Hiki ndio kichwa chenu cha familia. Umu hamna kitu za mwamwa.
Yaani sijui yupoje huyu.
Labda sio riziki yetu. Tunaweza tukaenda shule.
Jamani, nimepata wazo. Huu muda tunaolumbana hapa, suluhisho ni kumtafuta Saili tukamwelezea hili swala. Maana Saili ndo anayezaa na Kipombogo.
Na usitufuate tunapoenda kwa Saili. Basi nyamaza, nyamaza. Oh. Basi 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 jamani. Nyamaza, unakula sasa. Nyamaza mwanangu. Nyamaza.
Nachukua ile Biblia.
Recho mdogo wangu.
Dada, kwani kimetokea nini?
Jamani, yani leo nimefurahi kwa uwepo wako. Unajua nina mzigo mzito eh? Sasa leo umekuja kunitua. Yaani hili litoto lina tabia za hovyo. Mtoto huyu hanywi maziwa, anataka tu uji. Sasa mimi natoa wapi pesa za kumlisha? Baba yake mwenyewe si unamfahamu eh? Anyway, tuachane na hayo. Leo na taarifa mpya. Dada yako sasa hivi nimepandishwa cheo. Mimi rais, naongoza nchi hizi tatu. Naongoza Madagascar, Mozambiki na Europe. Huwezi amini macho yako. Ndio umesema kwamba unaniletea shela. Shela kwa ajili ya kujifungua. Ah, mimi mwenzako tayari na mtoto nishajifungua zamani. Huyu hapa tena ni mtoto wangu wa pili.
Wewe simsikilize, chukua Biblia hiyo bwana wewe.
Mozambiki. Unamtaka mwanangu? Chukua unitue tu mzigo. Chukua wapi?
Dada, kwani imekuwaje?
Jamani, ujue afadhali umekuja.
Dada, nyumbani.
Haya, twende. Baki naye mwenyewe.
Wewe. Mwache. Usimkimbize.
Dada yangu yule.
Yule ukimkimbiza unamchanganya kichwa. Yule kafanyiwa kitu kibaya, kalogwa yule. Kuna mwanafunzi hapa shuleni anaitwa Sahili. Ndio alomfanyia ule mchezo.
Yule damu yangu.
Umenielewa? Ndiyo damu yako naelewa. Si unanisikiliza mimi? Si unataka dadako apone?
Ndio.
Si ndio? Sawa. Vizuri ulivyoipata yule tutampata tuipo siku. Kuna haya mawili. Hiyo Biblia aidha ukaweke nyumbani kwenu ufiche sehemu au uipeleke kanisani. Sawa sawa. Ondoa hofu, mimi nitakusaidia. Umenielewa? Tangulia twende.
Wewe tena usije huko.
Wewe unaenda wapi? Wewe si nikwambia usitufuate wewe.
Wewe Zanura, mbona mnashauti hivi alafu ni kiongozi? Hamna utaratibu wa kuzungumza?
Huyu anajua alichokifanya Sahil.
Hata kama lazima jiwekee utaratibu mzuri wa kuzungumza. Huyu ni kiongozi bado.
Mimi nilisema kama vipi mngenipa mimi ni head boy na ni head girl moja kwa moja.
Sahil, tulikutana na ndugu yake Madam Keke. Akatuomba tumfikishe shule ili akapate taarifa za dada yake. Tulipokuwa njiani tukakutana na Saa Kipombogo. Nikaona kwa vile yule ndo mkuu wa shule, basi sio mbaya kama tutamkabidhisha pale. Na wala sikuwa na nia mbaya kabisa.
Hapo ndipo ulipokosea hapo. Yaani ulipomchukua tu ndugu yake na Madam Keke kumkabidhi Kipombogo, ni makosa makubwa sana Angel. Lakini bado haibadilishi kuwa huyu ni kiongozi hata kama amekosea. Kuna mengi mazuri alishafanya ukiachana na hili kosa ambalo leo limetokea. Tumeelewana vizuri? Sasa hivi Saa Kipombogo anaelewa kabisa kwamba yeye anaelekea kushindwa. Hii vita inaenda kumshinda sasa, anajua hilo. Kwa hiyo hana tageti hata mapambano yake, anapiga hovyo tu. Kwanza hamwamini yeyote yule. Sawa? Kila anayekuja mbele yake anahisi kwamba ni katika wale watu ambao mimi wananiwinda hivi sasa. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tuwe makini sana, tuwe makini mno. Tusimwamini hata kwa theruthi. Hata kwambia ufanye nini usimwamini, kwa sababu ana kila mbinu sasa hivi kuhakikisha kwamba anajilinda yeye mwenyewe. Anajua kwamba anaenda kuanguka. Itafika wakati anaweza hata kutafuta watu pia ili tu amlinde, yani anaweza akamteka mtu ili msimshambulie kwa kuwatishia kwamba anaweza kumfanya huyo mtu kitu kibaya. Sawa eh? Na sasa hivi tujifunze pia, hata tunapokuwa tunatembea tusitembee mmoja mmoja. Tutembee tukiwa makundi kama hivi, mkoa wanne, watatu, walau akipata shida mmoja mwingine inakuwa ni rahisi kuweza kutoa msaada na kutoa taarifa. Kwa sababu vita imeshakuwa kubwa, yani tayari mashambulizi yameshakuwa kwenye uwanja mmoja. Yeye Saa Kipombogo anajua kabisa kwamba sisi tunamuinda na sisi pia tunafahamu fika kuwa tunawindwa. Kwa hiyo hii vita imeshakuwa piga ni kupiga sasa hivi. Imeshakuwa vita mbaya sana. Tunaelewana vizuri? Ninyi nendeni. Mimi mwenyewe nitajua hili swala lifanyaje ili liweze kufanikiwa. Nitamtafuta mdogo wake Madam Keke, nitampata.
Sawa.
Sawa.
Jamani wewe. Mbona umeondoka mapema? Au umechoka? Au tutafanya tena baadaye? Ila afadhali sio mbaya, wamenikumbuka na mimi jamani. Walisahau kuwa mimi ni mwanamke na nina haki zangu za msingi. Natandika kitanda uje tena. Aya mpenzi.
Yale macho baba, macho unanipa nuru, eti niangaze kwa uhuru. Wanadamu wamekufuru,
Wewe mbona unafuata niache wewe.
Basi mume wangu mbona unanitesa?
Wewe nani mume wako?
Basi nikupatie.
Hebu niachilie basi. Wewe nisikilize. Naomba usinifuate fuate, umenielewa? Huo uchizi wako nitakuja nikupige upone, umenielewa wewe? Kama umerogwa na wengine usije ukanifuata mimi.
Asa jana matumizi mimi nje inaniuma.
Wewe na matumizi gani? Mimi mume wako? Matumizi gani sasa?
Umesema jamani, bafuni kwa tukashone sare. Ah, wanatupa magharama makubwa. Sasa sisi uzi wenyewe hatuna, ukizingatia zaidi uzi wenyewe hatujaenda kutoa hospitali ujue.
Hii ndio shida kwa machizi. Kwani una shida gani?
Bwana mume wangu mbona anakuwa hivyo? Unaonekana na pepo la maharage. Umepata ubwabu.
Wewe chizi hebu niachie. Morning, how are you?
Nisaidieni.
Hii michezo inaendelea hapa.
Maaskari hao. Njoo tujifiche.
Askari gani hao wanafunzi wako? Niachie keke. Hebu niachie basi wewe.
Saa hapa kashalamba.
Njoo tujifiche basi maaskari hao.
Mbona hakika gani kama kalamba askari gani niachie?
Jamani, naomba msaada, mume wangu anataka kunipa talaka. Jamani, mume wangu huyo nisaidieni, eti anataka kunipa talaka. Sikuachi.
Saa kumbe umeoa au umejiozesha?
Unasemaje?
Lakini anahitaji matunzo huyo.
Wewe unaweza kumtunza chizi? Hebu niache mimi.
Tulia basi mume wangu.
Mimi nimelopoka tu.
Keke, mbona unaniaibisha wewe?
Tuondokeni naye, mpelekeni polisi.
Nye, hebu ondoke naye basi huyu.
Tunampeleka wapi sasa?
Wewe unajua kwa kumpeleka? Atakukaa kwenye majumba mabovu. Hebu nenda basi.
Mimi nataka matunzo.
Matunzo gani? Nenda kwa babako ukatapata matunzo.
Saa, hilo janga ni lako.
Basi tufagie, tuoshe vyombo haraka haraka tuwe msibani. Wamesema anatufungia kwenye jeneza. Twende bwana.
Hebu niache.
Twende akatufungia kwenye jeneza tuwai tukatoe zawadi jamani.
Wewe unaniaibisha.
Si umeona Mwenyezi Mungu ametujibu leo maombi yetu.
Maombi gani?
Si unaona tayari una mimba.
Yaani mimi ndo nina mimba. Wewe keke wewe. Hii aibu wewe nitakuja nikubonde, umenielewa? Sasa naenda huko. Nikija nikusikie tena umenisimamisha njia.
Nishamjua.
Nani?
Ah, wewe unamsemea mlinzi kikofia.
Wewe. Ati mlinzi kikofia. Wewe unaweza kufunga na mlinzi kikofia wewe.
Sasa nani? Si ndio tuambie.
Mkaka fulani hivi mrefu kaenda hewani. Otea.
Otea.
Ah, vipi? Kulikoni hapo nyuma mmekaa mezagazaga?
Sasa huu ni muda mapumziko. Darasani hamna mwanafunzi hata mmoja. Sisi tumekuja kupumzika darasani tukafanya nini?
Hapa shule mmekuja kusoma au mmekuja kupumzika? Mnadhani timekeeper ni baba yenu eh? Mnajamulia jinsi mnavyotaka nyinyi, mnaamua mnafanya ni vyovyote.
Nisikilize wewe, darasani hatuendi.
Unasemaje? Mbona unanitia stress? Darasani uendi. Wewe hapa shule ni head boy, ni head girl, wewe ni matroni. Na hisi tunazoeana. Wewe. Wewe. Wewe tunazoeana sana. Wewe. Wewe. Hey, nishikeni jamani. Nishikeni nisije nikampiga mtu nikamwaga damu kwa machinjioni. Sasa mimi hasira zangu nazijua. Mashetani yangu yakitoka Zanzibar kija kwa miguu mpaka huku, nitakuumiza. Nitakuumiza dogo. Tusizoeane sana. Nishikeni nimesema.
Muonyeshe
Nimesema nishikeni. Niachie.
Mwacheni.
Nishakwambia tayari wewe. Niachie.
Mwache kwanza apigane.
Ulikuwa unachoma ndevu zako, niache niache. Wewe.
Mpige.
Mambo ya dush dush dush. Shona jiweza, simama.
Mungu wangu.
Ulikwisha.
Halina nguvu hili.
Mikwala kibao. Mtu wa kike moja tu walete.
Yupo macho.
Wewe si unamhitaji dadako awe mzima? Hapa inabidi tufanye kitu kimoja.
Kanyaga hapo.